WAKAAZI wa Bulapesa wana kila sababu ya kutabasamu na hii ni baada ya kupokea matibabu bila malipo kutoka kwa shirika la Pepo la Tumaini Jangwani kwa ushirikiano na bunge la wazee lililozinduliwa hivi majuzi. Wakiongea baada ya kupokea matibabu, wakazi hao hata hivyo wanaomba matibabu hayo kuendelea.
Kwa majina naitwa Yasmin Tinyari, nilikuwa mgonjwa, nimepata matibabu. Nashukuru watu wameleta hiyo madawa ambayo ashindi kuleta tena na tena. Kifua, baridi, nini, koa. Sijaenda hosi, nimekuja hapa nimesikia matibabu ya bure iko hapa, sasa masafari kunajua masaidia yangu tu. Nashukuru wenye wamekuja na hiyo mavitu.
Jina yangu ni James Mutua na nimeleta hapa na shida ya mgonjwa na nimepata dawa ya kutosha, na mimi sina shida tena. Nimepewa madawa sasa, anaambia ningekaa kwa siku na wiki moja niende nikamuone. Huwa na shida tu ya kusikia mwili yote uchungu kuanzia tumbo na nini. Sasa sina, nimepewa dawa ya kutosha, sasa sina pengine nitaimeza nione kama nakuwa mzuri.
Kwa majina anaitwa Yusuf Jilo, mimi ni mtu wa Isiolo, mimi ni Mkenya asili, na kwa leo ningependa kupongeza kina Madam Hadija kwa sababu wamekuja kutibu wagonjwa ambaye ni watu wote wa Kenya wenzetu. Kwa leo sasa tunaona hali si mbaya, kwa sababu kama Madam Hadija ametukumbuka, tungependa aongezewe nguvu hata kama ni methadone, kwa sababu madam anasema ametengeneza hata mahali ya kufungia vijana kama rehab, amejitolea, ameng'ang'ana, amejitolea na hana support, anafanya tu na ile kitu kidogo kidogo anapata. Sasa tunaomba serikali ipatie madam support, at least kama ni madawa aongezewe, ashikwe mkono venye nafaa, apewe nguvu. Hii Kenya ni yetu sisi wote.
Majina yangu naitwa Christine Kendi. Kwa nini nimekuja hapa hivi? Nimekuja juu baridi ilikuwa imeniingia sana miba, na nashukuru Mungu kwa vile nimepata ndawa, na hata msichana wangu namleta saa hii, sasa mwenyewe anakaa kana dunga dungwa baridi kwa mfupa kwa huku mani. Akaniambia ma, nasikia. Nikamwambia juzi ma, nitakupeleka hospitali dispensary pale uende upimiwe. Akaniambia ma, hata kama una pesa ma, nikamwambia ni ya bure, lakini nashukuru Mungu hata sasa namwendea namleta saa hii.
Meneja mratibu wa shirika hilo amesifia mradi huo akieleza ni nini haswa kiliwasukuma kutekeleza.
Kwa majina naitwa Peter Kai, meneja mratibu wa Pepo la Tumaini Jangwani, shirika la kijamii ambalo linafanya kazi katika kaunti ya Isiolo, na lengo la shirika hilo ni kurehabilitate na kurestore human dignity, na liliweza kuanzishwa mwaka wa 1994. Hiyo ni miaka takriban 30 zilizopita, na ilianzishwa kwa makusudi na malengo ya kuweza kudhibiti makali ya ukimwi katika kaunti hii, na kazi nyingi imefanyika, na tuko na miradi ambayo inaangazia masuala ya afya, inaangazia elimu na kukuza vijana katika kuweka vipawa ya vijana, ile tunaita life skills, na vile vile pia tuko na program za community engagement kama hizi ambazo mnaona siku hii ya leo. Na hapa tuko tumekuja kupitia mradi wetu wa afya ambayo tunapeana pia nafasi kwa jamii ili kuweza kupata huduma ya afya ambapo wanapata dawa kwa bure. Na leo tuko hapa katikati ya mji kuweza, na ni siku ya soko, kuweza kupeana huduma za afya na ambazo ni bure, yani mobile clinic. Na hapa tuko tumekuja kwa sababu kwetu sisi wakati ambapo tunashughulikia afya tunashughulikia uchumi, kwa maana watu walio na afya bila shaka wataweza kusimama na kufanya kazi na hata kuenhance household economy na hata kupeleka watoto shuleni. Kwa hivyo kwetu mradi ya afya ni ya kipawa mbele, na ndio maana tuko hapa ili watu waweze kupata afya na kuweza kuhudumiwa, waweze kusimama na kuweza kujisimamia kimaisha. Na tumekuwa hapa tangia asubuhi, tumehudumia watu ambao wamekuja sokoni, wengine wapita njia, wengine ni hawa vijana ambao ni wa street, tunaita wa street, na hatubagui wadogo kwa wakubwa, na tunapeana huduma hii kwa bure. Kwetu sisi hizi camps, medical camps, na inatusaidia sana kwa sababu tunataka kuona kwamba tumeweza kufikia wale watu wa chini Wale watu hawezi kuweza kulipa gharama ya matibabu, ama pengine barabara zao ni mrefu na haipitiki. So tunafikia wale tunaita far flung communities, na lengo letu ni kwamba kupatiana haki ya kupeana huduma ya afya kwa kila mwananchi ambaye anaishi katika kaunti hii ya Isiolo. Na kitu kimoja ambacho tumeweza kupata ama kuachieve ni kitu cha kwanza tumeweza kuestablish legitimacy na the communities ambayo tunawahudumia. Watu wanajua kwamba kuna huduma kama hii na wanaufahamu, na mahali popote tunaenda wana habari kwamba sisi tupo na tuko kwa sababu ya kuweza kuwaletea huduma za kiafya. Kwa hivyo tumeestablish legitimacy, kitu cha kwanza. Alafu ya pili pia tumeweza kusaidia wale wananchi ambayo wana kipato ya chini, wale wawezi pengine kugharamia pengine gharama za matibabu ambayo ni ghali, pia tumeweza kuwafikia na kuwapatia huduma. Kama pengine ukiangalia wakati tulianza mradi huu, kwa sasa tumefikia takriban watu kama 1,000, kwa sababu kuna wakati tulikuwa hapa Marire na tuliweza kufikia watu 350, na pia kuna wakati tulienda Daaba ambayo ni mbali kutoka hapa takriban kilomita 100, tuliweza pia kuwafikia watu 350, na leo hii tunalenga pia kufikia watu 350. Kwa hivyo kwetu hiyo ni achievement kubwa, kwa sababu pia tumeweza kuhamasisha watu na kupata huduma. Pia vile vile tuna achievement ingine. Kuna zile ambazo magonjwa ambayo ni sugu, na tuko na data kwa sasa, tuko na data ya wale ambayo wako na yale magonjwa ambayo tunaita sugu na pengine yanakaa kama pengine ni magumu kudhibiti. Tuna hiyo data na pia tunaweza kupeana hiyo data kwa serikali ya county ili waweze for referrals. So pia tumerefer cases kadhaa ili hawa watu waweze pia kupata kuhudumiwa, na pia sisi tuko na follow-ups.
Franklin Mwiti, katibu mratibu wa Bunge la Wazee, ameeleza historia ya kikundi hicho na nini haswa kiliwasukuma kuanzisha kikundi hicho.
Kikundi hiki cha Bunge la Wazee tulianzia mnamo Februari. Hii ni baada ya kukaa na kuzungumza kati yetu sisi kama wanaume na ambayo ni viongozi katika nyumba na kuona ya kwamba society imelegea, society imeharibika, kuna machafuko mengi, na hivyo basi tukaona yale yanajitokeza huko nje kama ni machafu, ni kumaanisha ya kwamba kuna unit ambaye ya muhimu ambaye ni familia. Kuna mtu pahali ameguzwa na ameweza kutelekeza kazi zake, ndio ya kwamba result tunaziona hivi ni kwamba kuko na lawlessness, kuna rampant drug abuse, kuna insecurity na vitu zingine nyingi. Ndio tukaweza kukutana kama wazee waliopita kiumri na wale ambaye umri wao uko kidogo, tukaweza kuzungumza na kujua ya kwamba kuna shida ya msongo wa mawazo ambayo imemkumba baba ama mwanaume ambaye ndio the head of the family, na hivyo basi akaweza kukua afanyi jukumu zake.
My name is Salvatore Makaya. I'm a clinical officer at Tumaini Health Center. So today we conducted a mobile clinic here around this area. So the main issues that are at this area medically are gastrointestinal infections and upper respiratory tract infections. We have observed that in this area people, they are mostly suffering of typhoid and amoeba. And this is a public health issue. It's supposed to be handled with a lot of care, because as you see around this area, it's very unhygienic, which is predisposing so many people to gastrointestinal tract infections. We have done rapid tests and we have also done HIV tests, of which we cannot disclose the status of those who have done the test. And I think this is a good way of doing medical camps.
Nikiripotia Headmaster Networks, jina langu ni Headmaster Waweru.